Samahani kakangu, we ni nani na hapa nafanya nini?
Ah, hiki si kijola hiki. Ina maana siku hizi mwenzangu nauza vijola.
Iko kijola iko. Kijo alikuja na mwanamke wake juzi. Kwa hiyo iko kijola nahisi cha mwanamke wake, sijui alikisahau.
Hivi wewe mwanaume nikufanyie nini? Yaani mtaani nasema mimi nazalilika kwa sababu yako wewe, marafiki zangu washanitenga kwa sababu yako wewe jamani. Kwa nini unanizalilisha? Eh? Au unafurahi ninavyosema kwa sababu yako wewe yani? Kwa nini unanizalilisha wewe mwanaume? Nikupe nini ili urizike?
Wewe si nimekwambia alikuja Kijo na mwanamke wake, sasa unaanza kuniambia mimi sijui.
Ina maana humu ndani uliwaazima, si ndio? Kwa maana humu ndani pamebadilika kwa gesti. Sawa, asante baba.
Sasa unaenda wapi? Ndio maana Kijo Wewe mwanangu, kwani siku ile ilikuwa kwaje? Kwa sababu alikuja shemeji yako kaleta noma kweli, yani kaja ndani akakuta kijola, mimi mwenyewe kimeni surprise nilikuwa sijakiona.
Ah.
Kwani ilikuwa kwaje yani?
Ah. Aisee, ni kweli bwana, kile kijora mtu alikiacha pale. Umeona, manake tulifanya mambo yetu, baada ya kumaliza pale akawa ameondoka amekiacha pale kijora, lakini kuna shati lako moja hivi. Kuna shati lako moja hivi, kama kuna shati hujaliona pale ndani, kuna shati lako moja hivi aliondoka nalo pamoja na kama kibukta hivi. Alivaa akaondoka navyo, kile kijora chake akawa ameacha pale.
Kwa hiyo unajiachia tu mwanangu, eti alikuja akaona kishati changu sijui. Kwa hiyo mwanangu nimekuazima geto, mchumba wako aje kuchukua nguo zangu mimi, kwa hiyo geto kwangu mimi shop maana yake, au sio?
Sio hivyo, wewe ni mshikaji wangu, wewe familia.
Okay. Mchumba kaja kumuona nguo zangu mimi anavaa inakuwa kwaje?
Sio hivyo mwanangu, wewe ni familia, wewe ni mshikaji wangu. Umeona?
Kwa kila kitu nishakuelekeza, nimekwambia kama unakuja mule fresh, yani ukiondoka kila kitu kiwe fresh. Kaondoka mchumba wako sijui kaacha kijola, kwa hiyo mimi na sema unazingua mwanangu.
Vipi udugu?
Safi, mambo vipi?
Safi, niambie.
Poa shoga yangu, mambo yanasemaje?
Poa, naona leo umekuja kama wa moto.
Shoga, nimekuja nipo hai hai. Shoga, nimekuja nina jambo langu.
Nipe.
Yanifanya kama unaona. Shoga, nimekuja kutaarifu shughuli.
Ya nani tena?
Dada yangu anaolewa. Anaolewa tarehe 20 mwezi huu.
Ah, umeniletea kitu muhimu, yaani ndio kitu changu kabisa iko.
Anaelewa?
Vipi kuhusu sare?
Sare tena. Sare mbona ipo? Mambo ya sasa tu. Yaani hapa. Si unajua ukitaka uzuri uzuriki.
Kwenye mambo hata usijali shoga yangu.
Ai.
Ah, hii nitaenda kusini na mashariki. Ili mradi tu nipate hela ya sare.
Na wewe tena. Mbona una baya?
Ah, wezi, mimi sipoagi kwenye masuala ya shughuli, bora hata nikose kula.
Alafu mwanzo nimekuja na jambo langu lingine mwezio.
Lipi tena hilo?
Nimekuja nataka uniazime kile kijola chako ulichovaa kwenye shughuli ya Mariamu.
Tena tafadhali unikumbusha kile kijola shoga yangu nimekisahau kwa shemeji yako.
Wewe tena. Una baya. Sasa mmetongozana lini mpaka leo kati na kijola? Yaani juzi tu leo toka nguo huko huko.
Nimekwambia nimekisahau.
Shoga yangu na wewe utalogwa.
Acha tu nilogo shoga yangu. Maana kulogwa ndo mapenzi yenyewe, asipokuloga bado hajakupenda. Kwa hiyo dada, humu ndani hamna kitu chochote na maana hata chai hamjaniwekea.
Hivi wewe unajifanya chizi? Unajifanya wewe taila?
Yaani wewe unafanya kazi ya kuzurura, unapita huko kwenye vigodoro, sijui kwenye michezo michezo yako, unakesha maklabu. Ukirudi hapa mimi ndo kukupa chai wewe au kukupa chakula? Huoni aibu? Sasa nakwambia hivi. Hapa kuna sheria mpya kuanzia leo. Zurura nako zurura. Hapa kazi yako kuja kurudi kulala tu. Chakula cha asubuhi, mchana, jioni utajitegemea. Na kikubwa zaidi, ikifika saa hizo 2 usiku hujarudi mundani, nikifunga mlango haufunguliwi. Sijui unanielewa?
Sio uniambie hapo kama nani? Wewe ndo mwenye nyumba au?
Mwenye nyumba? Yaani bado hujauliza. Hapo ndo utakapojua kama mimi mwenye nyumba au mpangaji. Mbavu wewe.
Shoga yangu, yaani imekuwa kama ng'ombe. Unaona mguu? Yaani mguu wa pili. Yaani leo nimezungukia kwako kama mara mbili hivi sikukuta. Si unajua kesho marejesho shoga yangu.
Kweli shoga yangu. Yaani mimi hapa nilipo hata sielewi. Kuna mambo tu yananichanganya.
Uelewi nini tena Bishosti?
Jana nimeenda kwa mpenzi wangu yule Nyati. Nilichokutana nacho kule anajua Mungu. Yaani mle ndani nimekuta kijola.
Sasa shoga yangu Monica, shemeji ulimtaarifu kweli?
Mimi na mwanamume sasa hivi nilikuwa namwamini. Ndio maana nilienda kwa kumsurprise.
Aha. Inabidi kwanza nicheke kidogo. Yaani ulimsurprise. Hivi siku hizi kuna maisha ya kusurprise kweli, kumsurprise mtu mpenzi tena wanaume wenyewe siku hizi?
Kwa hiyo shoga yangu ni unanicheka.
Na kushangaa mapenzi siku hizi ya kusurprise yametokea wapi? Yaani wewe cha kufanya ungemtaarifu ili moyo wako uulinde mama. Ajipange huko kama vitu vyake makorokoro yake ayafiche. Ili wewe ukienda pale mtoto wetu una relax. Nini tena? Saizi ushapagawa. Mimi kitu cha msingi hapa ambacho kimenifanya nikutafute sana. Ila watu natakiwa marejesho. Marejesho watu hata hawaelewi. Upo kesho mapema ila watu fanya wanavyofanya, zunguka wanapozunguka, mimi ninachohitaji hela ya watu. Marejesho nipeleke. Upo. Haya, ngoja nikuache. Uende na shughuli zako ukatafute, si utatafutia wapi, si utaenda kwa mama nani kule kukopa, si utaweka bondi kitu, utajua wewe. Lakini kuwa makini na hiyo hela, muhimu.
Samahani kakangu. We ni nani na hapa nafanya nini?
Mimi naitwa Nyati. Na hapa nilikuita jana usiku, nilikuwa na club ulikuwa umelewa sana. Kwa hiyo nikaamua nikusaidie, ndio maana nikakuleta hapa, sehemu salama zaidi.
Na hizi nguo ni umenibadilisha wewe?
Nimekubadilisha mimi kwa sababu ulikuwa umetapika sana, kwa hiyo nguo zilikuwa zimechafuka. Nikaamua nikuwekee nguo ambazo ni safi zaidi.
Na simu yangu ipo wapi?
Ipo chini ya mto.
Upo wapi? Safi, upo wapi? Hivi lile geto tuloenda siku ile ni la nani?
Lile geto ni la mshikaji wangu Nyati.
Bebi wangu mimi kama nilivyokuambia. Nataka ile hela ndio shida.
Mimi kuhusiana na masuala ya pesa au sio na shida. Sijui ushanielewa.
Kweli.
Mimi kwenye masuala ya hela wewe hata usio na shida kabisa. Yaani mimi nisema kuna mishemishe kwamba tunakuwa tunazifuatilia ila ziki.
Umenipigia simu niambia upo nyumbani, hapa ndo nyumbani.
Nyumbani wewe unaona hapa ni nyumbani?
Alafu sasa tuachane nayo. Nataka uniambie lile geto ulonipeleka ni la nani?
We hayo mambo mbona tushayaongea yamesha. Si ulinipigia simu nikakwambia kwamba lile ghetto ni la nani? Saizi tena unakuja kuniuliza hizo habari za nini?
Sasa wewe kwani mwanaume unanichukuliaje mimi wewe? Kwani usinichukue basi ukanipeleka hata guest? Kwani unipeleke kwenye mageto ya watu?
Umesikia? Hebu sema ambacho unataka ukisema, ukimaliza neno.
Nichotaka ukisema ndo hicho tu. Kwa hiyo maana mimi unanipigia simu upo nyumbani, kumbe hapa umekaa zako, umetulia mwenyewe umerelax. Mimi yani wewe.
Shana na.
Yaani unajua sielewi alichosema hapa ni kweli?
Unajua yule udada mimi huaga ninaweza huaga nasema nisikilize basi.
Ah, mimi sitaki maneno mengi. Lakini Kijo, unajua mimi ninavyokupenda, kwa nini lakini nafanya hivyo?
Wewe hebu niamini mimi ninachokwambia. Yule dada mimi huaga ananitaka muda mrefu sana, huaga ananitaka taka, lakini sio kwamba mimi ni mwanamke wangu. Angekuwa ni mwanamke wangu wewe mwenyewe ungeona hali halisi, asingekubali kuondoka hapa. Eh?
Sikuelewi mpenzi wangu, unanichanganya unajua.
Wewe usio na wasiwasi na mimi, achana na yule. Sio, unaelewa?
Unajua mimi ninavyokupenda mimi sipendi mambo yako.
Wewe achana na yule bwana.
Unajua nini Monica? Mwenyewe unaelewa kama nakupenda. Alafu sijafanya vile kwa ubaya. Yule mimi ni rafiki yangu na amenisaidia vitu kibao yani. Kwa hiyo kama kitu najua nina uwezo nacho siwezi nikashindwa kumsaidia. Alafu ile ni issue tu ya kawaida kwa sisi vijana ni issue tu ya kawaida. Mimi mwenyewe niko sina mazingira yangu, yeye mwenyewe alikuwa ananisendia vitu kibao. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida tu, sio cha kupanic sijui tugombane kwa sababu issue kama hiyo kweli.
Ni kweli Nyati, unachukulia vitu rahisi rahisi, yani unachukulia yani poa sana. Yaani hata ukija kunioa utakuja kumwazima geto rafiki yako.
Mimi yule ni mshikaji wangu na tumepitia vitu kibao, kwa mwenyewe unaelewa. Kwa hiyo siwezi nikashindwa kumsaidia kwa kitu ambacho ninacho. Ina maana kama kitu nina uwezo nacho lazima nimsaidie. Kwa hiyo sijaona sababu ya wewe kupanic, sisi tugombane kwa sababu issue kama hii. Ni issue tu ya kawaida.
Sawa, wewe vitu kama hivyo unachukulia rahisi rahisi, lakini najua ndiyo yule ni rafiki yako. Haiwezekani kitendo ambacho nalalia mimi aje mwanamke mwingine alalie. Yule ataondoka, ataacha mijasho yake pale, halafu mimi nitakuja pale nitalala. Wengine wana manuksi yao.
Unachokiongea ni sahihi. Lakini kuna vitu vingine sio vya kupaniki, sijui tufikie wapi, sijui nini, sio vitu vizuri. Ushaona? Kitu nilichokifanya mimi ni cha kawaida tu na sio kibaya. Sisi vijana tunapitia vitu vingi. Mimi mwenyewe rafiki yangu anisaidia vitu kibao. Ushaona? Kwa hiyo mimi sijaona sababu ya wewe kupaniki kufikia huko.
Ulichokifanya sijapenda kabisa.
Sawa, mimi nimekuelewa. Na kila kitu kitaenda kama vile ambavyo wewe umesema. Kwa sababu nakupenda na sihitaji nikupoteze.
Sawa.
Lakini pia sipendi unavyokasirika sababu za msingi hakuna. Sawa?
Sawa, nakupenda pia.
Nakupenda.
Ah, shoga yangu.
Niambie shoga yangu.
Nyie duniani kuna mambo kumbe bado yapo.
Yapi ndugu wangu?
Juzi mwanzo si ndo nilienda kulia, unajua hata mambo yangu. Sio hata ule mkaka alitokea wapi. Yaani nakuja kuamka najikuta nipo chumbani kwake.
We? Una hatari.
Sasa cha ajabu sasa. Nimelala mpaka asubuhi. Hamna hata alichonifanya.
Hapo naambia. Hapo haja kufanya chochote hapo. Haida hapo naambia. Wewe shoga ukalale na mwanaume kabisa aliokuwa alijali mpaka asubuhi. Asikufanya chochote.
Hajanifanya chochote.
Hilo nalipika. Kabisa. Yaani hivyo ulivyo. Yaani ukamlalia mwanaume mpaka asubuhi. Au bwana alilala chini.
Hamna bwana, kwani mimi naweza kufichaga jambo basi? Ila ukweli tupo hivi.
Au huyo kweli msamaria mwema. Yaani hapo angekuwa kakangu jana. Angekuwa tayari kashapita na wewe. Kakangu wala babamba. Anaga baya kwenye kipengele hicho. Alafu ukiangalia una vitu vyake yani. Alafu mpaka asubuhi akuache tu kamweke. Hiyo sio kweli. Hapo hapo parekebisha hapo.
Hata siamini mimi mpaka sasa hivi.
Basi huyo mwanaume shoga yangu kama atakuoa, hayo huyo mwanaume umepata. Huyo mwanaume kama atasema aswa afunge ndoa na wewe, ai mwanaume umepata. Maana sasa hivi watu kama hawa hakuna. Mwanaume kamili kabisa mpaka asubuhi. Afu hata asikushike hata kidogo.
Basi ndio hivyo, kama unavyoona ajabu mwenyewe niliona ajabu vile vile.
Kweli msamaria mwema.
Yaani, kai na nawaza alitokea wapi?
Bwana wewe, maanake kaja kukuokoa muda sahihi kabisa yani.
Ah, wewe acha tu. Mungu tuashukuriwe.
Kwa kweli.
Sasa shemeji, mimi nina jambo moja ambalo nahitaji unisaidie.
Shida gani tena shemeji?
Jambo lenyewe ni kuhusiana na mdogo wako Maya. Unajua juzi, nahisi ilikuwa juzi, Maya alinifumania, nilikuwa na mwanamke fulani tulikuwa tumesimama tu sehemu pale, lakini nahisi hata kauli nilizomwambia hazikuwa nzuri. Kwa hiyo nilikuwa naomba ujaribu kuongea naye mdogo wako aweze kunisamehe tu yaishe.
Wewe tena.
Au ni makosa tu ya kibinadamu. Naomba unisaidie, ongea naye yaishe, mimi nashindwa hata kumfuata.
Wewe tena. Una baya. Kwenye jambo hilo tu. Baya una. Tayari. Yaani wewe uache kumuuzi mdogo wangu. Uache kabisa rafiki yangu kumfanyia mambo kama hayo. Kwa hiyo shemeji, mbona unayapenda sana hayo mambo? Wataka kufanya utamu.
Hapana, sio hivyo bwana shemeji. Ndio maana nimekuja mimi, nimekuja niongee na wewe ili tuweze kuyaweka sawa na Maya, kwa sababu mimi nampenda bado Maya na wala sijataka kusuluhishwa kwa mtu mwingine yoyote tofauti na Maya. Kwa hiyo naomba uongee na mdogo wako. Yaishe tu haya, ni mambo ya kawaida ya kibinadamu, kawaida tu.
Mimi nimechoka hayo mambo yenu. Yaani mdogo wangu aache kulia. Aache kulia kabisa kila siku wewe tu. Mara leo umemfanyia hivi, mara kesho umemfanyia hivi.
Kwa hiyo hauwezi kunisaidia kabisa katika hili.
Nenda kamtafute Maya myazungumze. Yaani mimi sitaki kabisa habari za katekesi zenu sizitaki. Umezidi.
Basi sawa, kama huwezi kunisaidia.
Mimi ndo siwezi. Kamtafute Maya mzungumze. Sitaki kabisa habari zenu.
Shemeji. Safi za kuadimika.
Salama.
Ulikuwa unaelekea?
Nilikuwa naelekea kwenu maana nampigia kaka yako Nyati. Maana hapokei kwenye simu, mwenzangu hapokei, sijui kuna shida gani.
Huenda ikawa masuala ya mtandao tu.
Oh, sawa. Itakuwa ngoja niende kwanza nikamwangalie kama yupo.
Sawa.
Ila upo vizuri. Sasa mbona siku ile uliniacha nimelala mpaka asubuhi, hujanifanya chochote?
Sasa hatuwezi kufanya kitu chochote kwa sababu kipindi kile ulikuwa sio mtu wangu. Hatuna mahusiano yoyote. Na mimi sijawahi kushiriki kitu chochote na mtu ambaye sina mahusiano naye. Lakini ingekuwa sasa hivi,
Ila ajabu kwa karne hii tokea vijana kama wewe. Mtu akuache tu lale bila mpaka asubuhi bila kufanya chochote.
inategemea kwa sababu kila kitu kina maana yake pia. Alafu mimi na taratibu zangu. Mimi siwezi kwa hiyo lazima mtu awe kwenye mahusiano na mimi ndio tufanye hiyo kitu, siwezi kufanya fanya tu ovyo.
Sawa, ila mimi waga.
Nyati. Kwa hiyo maana tabia yako bado hujaiacha? Hivyo mwanaume nikufanyie nini? Eh? Kwani uriziki? Eh? Hivi unanizalilisha? Yaani upo na huyo malaya wako unakuwa unanizalilisha. Yaani kwa nini uriziki? Eh? Mtaani nasema mimi nikufanyie nini wewe mwanaume?
Sawa, asante baba. Asante.
Ah, achana naye. Achana naye, mimi nakupenda. Sawa. Achana naye. Sawa. Nakupenda.